Tuliowakamata ni Masele Machibya, yeye huyu ana umri wa miaka 65, lakini mkulima mkazi wa Tabora. Mwalu Ndama Hasani miaka 18, mkulima mkazi wa Itegete. Pawa Ndama Kema huyu ana miaka 16, mkulima na mkazi wa Itegete, na Rehema Masele miaka 35, mkulima na mkazi wa Itegete huko wilaya ya Kilombero. Hawa watuhumiwa kwa pamoja wenyewe walikula njama na kumuua Hasani Ngema miaka 51, yeye ni mkulima na mkazi wa Itegete. Kimsingi yeye alikuwa anadaiwa kushindwa kulipa mahari. Kwa hiyo hawa ni familia moja. Huyu Masele Machibya Masele, yeye ni baba mkwe wa marehemu. Kwa hiyo ametoka Tabora kuja kudai mahari. Hao wengine hao ni mke na watoto wa marehemu. Sasa walipoona kwamba huyu anakuwa mkaidi muda mrefu alipi mahari na ameshapata watoto tayari, kwa hiyo wakaamua kula njama wakamuua, na tumefanikiwa kuwakamata. Kesi yao inaendelea kupelelezwa na upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani. Watuhumiwa hao ni Gaspar Daudi Kosiana, yeye huyu ana umri wa miaka 15, ni mkazi wa kijiji cha Serengeti, kata ya Kidugalo, na Hussein Sadiki Kosiana. Hao wote wana miaka 15, ni vijana wadogo. Lakini hawa mnamo tarehe 28 mwezi huu wa Agosti mwaka huu wenyewe walifanya tukio la mauaji ambako walitumia kumpiga virungu na fimbo sehemu mbalimbali wa mwili wake marehemu aitwaye Habibu Abdalla Dakawa, yeye ana miaka 26, ni mkazi wa Ngerengere. Huyu mwananchi alikuwa anazuia mifugo wasiingie kwenye shamba lake. Kwa hiyo vijana ambao walikuwa wanachunga na wenyewe wakawa wanazuia kile kitendo cha yeye kuzuia mifugo. Kwa hiyo wakampiga akawa amekufa. Kwa hiyo polisi kwa kushirikiana na wananchi walifanya jitihada wakafanikiwa kuwakamata na utaratibu wa kupeleleza kesi yao unaendelea.